Mbunge wa jimbo la Ileje Janeth Mbene amesema ili Tanzania iweze kuendelea kupiga hatua katika sekta ya utalii, serikali haina budi kuwekeza katika utalii wa ndani kwa kuwajengea uwezo maafisa maliasili na utalii kuanzia ngazi ya wilaya. Mbene ameyasema hayo leo alipokuwa akichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma.
Bado utalii wa ndani haujapewa kipaumbele, haujazingatiwa. Sisi Watanzania peke yake vile vile tunaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana utalii wa ndani. Lakini kama hiyo haitoshi, maafisa maliasili walioko katika wilaya hawatendei haki fursa za utalii zilizoko katika wilaya zetu. Wilaya zote karibu zina nafasi na fursa za vivutio vya utalii, lakini inaonekana kuwa yanazingatiwa maeneo makubwa makubwa tu ya kaskazini, hifadhi za wanyama, lakini hatuangalii utalii wa aina nyingine. Kama umepewa majukumu, lazima uyatendee haki majukumu yako, uhakikishe kuwa wewe unajituma kwa kiasi kikubwa ili nchi yako ikafaidike. Hatuwezi kuendelea kuimba nyimbo za kuwa sisi tuna vivutio vingi wakati vivutio hivyo hatuviendelezi wala havituletee faida yoyote.
Mbene amesema mkoa wa Songwe una vivutio vingi vya utalii vinavyoweza kuliingizia pato taifa.
Kuna vijito au chemchemi za maji ya moto, hiyo ni kivutio cha kutosha. Tuna Kimondo Mbozi, ni kivutio cha kutosha. Zamani tulikuwa tunasikia kinatajwa tajwa, sasa hivi hata kutajwa hakitajwi tena. Mikoa yetu sisi ni mikoa ya milima na mabonde ambayo ni mizuri sana kwa utalii wa kijiografia. Watalii wengi wanapenda kupanda milima, wanapenda trekking, wanapenda campsites. Watalii wengi wanapenda sana kuja kuangalia mazingira yetu jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo hivi vyote ni vivutio ambavyo vingepaswa kuendelezwa ili vilete kwanza ajira kwa wananchi walioko pale, lakini vile vile zijengee mapato kwa ajili ya nchi yetu na kupanua wigo wa utalii ambao unapatikana kwenye nchi yetu.
Kuhusu suala la ufugaji wa nyuki na asali kama njia mojawapo ya uhifadhi wa mazingira, Mbene anaeleza.
Tuna uwezo wa kuzalisha asali nyingi sana Tanzania, lakini maafisa maliasili wetu wala ile hawalizingatii. Wanakimbizana na kuuza magogo tu na kukata miti tu na nini na nini. Jamani, sasa hivi warudi kuzingatia mambo ya utalii katika maeneo yetu, lakini vile vile ufugaji wa nyuki na upandaji wa miti. Hii ndio njia pekee yake, kwanza itatuletea uhifadhi, lakini vile vile itatuwezesha kufuga nyuki wengi na kupata pato kubwa, na vile vile kwa vijana wetu ni ajira nzuri sana ufugaji wa nyuki.
Aidha, Mbene ameitaka serikali kuboresha mazingira ya mlima Kilimanjaro, kwani hivi sasa miundombinu yake imekuwa chakavu.
Vile vibanda vinavyotumika kufikia wageni havifai sasa hivi, vinatakiwa viboreshwe kwa kiasi kikubwa. Kuna masuala ya vyoo na sehemu za kupumzika, zote hazifai. Wakati mlima Kilimanjaro ni kivutio kikubwa dunia nzima na wageni wanaokuja pale ni wengi sana. Kwa nini isitengwe fedha kutokana na mlima Kilimanjaro peke yake ikawekwa kwa ajili ya kuboresha ile miundombinu ya kutumika kwenda kupanda? Lakini vile vile Watanzania wengi wahamasishwe na wawezeshwe kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Mlima uko kwenye nchi yao, lakini wao wenyewe hawajaupanda.
Peter Edson, Mwananchi Digital.